Hii inaitwa aje? Ni scratch ama ni bokora ya rafu ama ni nini?
Crutches.
Crutches. Nikuja nayo. Hiyo ni poa, wacha tumalizane na huyu mtoto,
Hata hii mnaweza ifanyia maneno.
nitakuja nayo. Eh, okay. Sawa. Aya, nitakuja. Ah, ule nimemalizana naye huyo madamu ameenda. Eh, sawa sawa. Poa.
Sasa
Sasa
hata hii utampelekea baba afanyie maneno ama
hii naona hii Raf kwisha.
Kisha maneno na mpaka kesho kabisa.
Si mkono yake inaingianga hapa, vidole zake zinakanga hapa,
Ah, hapa. Vidole za mkono hapa.
basi ataanza kufura hiyo mkono, ikifura ikifika wapi?
Kama bega.
Kwa mabeka mpaka yani we kwani ya watu nao wameenda kushikwa mali wameenda ama ni we mwanaume, kuna nini? Hujapata ako kanugu na nimekupea direction vizuri. Ah. Ah, Lilian yako wapi? Oh, wewe umeenda ile shughuli ingine. Sawa, namngojea hapo, acha akuja aniambie yale ananiambia nisikie. Poa. Kwani huyu Lilian raundi ajui kwenye anaenda ama? Eh. Nitachomekwa na hii jua nikuwe mweusi jamani. Kwanza nione huyu DCI ni. Unasemaje? Hajafika. Kwa barabara. Mm. Eh, mi niko huku kwa mto, nilikuwa nimekuja kufanya mambo yangu. Si unajua kazi zangu ni mingi. Mm. Hapo wacha nione kama simu yake inaingia juu hii iko inaingia. Sawa. Hello. Ati uko? We oya. Kuja kam kam. Kwani wewe ni kipofu Lilian? Si uonange mtu saa ingine.
Eh, Mama Shifuna.
Na hii mwili nono niko nayo unioni.
Ah, mwili wako zikosa kuonekana. Unajua mwili yako gari yako Mama Shifuna.
Nikuulize. Mzuri.
Eh.
Hebu nikuonyeshe.
Mm. Hii.
Eh, hii ni ile haraka.
Hii ni yake bana.
Kumeenda ngoja.
Nikate. Sasa nikueleze venye kulienda.
Ngojea kwanza before unielezee.
Eh.
Mpaka ikararuka. Kwani mlikuwa vita?
Ilikuwa ni paka, mbio ya paka na panya. Mbio ya paka na panya. Unaelewa venye paka na panya wanakimbizanga nanga?
Najua ile harafu naijua.
Ilikuwa hivyo sasa.
Eh, hii ni ile harafu. Nimeonea hapa.
Oh.
Kumeenda aje ndio ukakuja na hii kitu?
Sasa kenye kilifanyika,
Eh.
tulikuwa na DCI vizuri.
Mhm. Eh, nilikutuma nikakwambia enda mkutane na DCI Rafu ako mahali fulani, mbebe mweke kwa hiyo gari ya black muniletee.
Oh. Sasa tukachukua vijana wawili wa kutusaidia kazi,
Ehe. Mhm. Mhm.
tukaenda kwa nyumbani mwa Rafu.
Kwani nyinyi pia ni wavivu? Rafu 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 tu.
Hapana, si unajua pia lazima
Mjipange. Ehe.
tusipige pige kelele sana. Unajua mkiwa wengi mnafanya kazi haraka haraka, mnamuingiza mnambeba.
Mhm. Kwa hivyo
Sasa tulifanya hivi, tulienda kwa nyumba ya Raf tukamkosa, tukapata mlango umefungwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, tukasema Raf ameenda wapi?
Mhm.
Sasa kutoka,
Mhm.
kumbe wao walikuwa wametoka kidogo kwenda kwa duka.
Na DCI mlipatania wapi?
Sisi tulipatana, alinipigia simu Tukakutana hiyo area tu hapo karibu.
Mhm. Ni jukosi wakati ulitoka alirudi kunipigia akaniuliza umemalizana na Lilian?
Mm, mm,
Nikamwambia Lilian nimemalizana na yeye.
mm.
Akaniambia wacha nimpigie akuje tushikane.
Tushikane, okay.
Kwa hivyo mlipatana.
Tulipatana na yeye, alinipigia, yeye ndiye alinipigia.
Mhm.
Akasema tumalizie hiyo kazi yenye Mama Shifuna ametupea.
Mhm.
Ah, tukaenda sasa vizuri.
Mkaenda sasa. Mhm.
Tukaenda tu vizuri kwa hiyo nyumba. Ha?
Mkakosa watu.
Tukakosa watu.
Mhm.
Kutoka hivi nao kina Raf.
Ah, ngoja.
Eh,
Mliingia ile ile plot ile ile.
hiyo hiyo plot yenye alikuwa ameenda kujificha.
Mlango ni ile ile. Mhm.
Hapo hapo tukaingia.
Mhm. Mkapata wako.
Tulikuwa tumejitayarisha vinoma.
Mhm.
Sasa tulikuwa vitu tuliokosa tulipoteza matumaini.
Mm.
Like kaka kasema wacha tutoke tuende tu tukapatikana hapa tukaonekana suspicious.
Mkakaa kidogo. Watu kawaida ya jirani.
Mm.
Mhm.
Kutoka toka hivi tukapatana nao walikuwa wamebeba vitu kidogo.
Mm. Na hiyo ploti wamehamia watu ni wengi.
Si wengi sana lakini watu wako.
Okay.
Eh, unajua watu wako lakini si wengi sana.
Lakini wakati mliingia mkakosa Raf, mkiwa mkitoka hakuna mwenye aliwaona.
Mm. Hapana, hapana.
Mm.
Unajua tuliingia tu kama watu wa kawaida.
Okay.
Kama kawaida tu tunajua tu kutembelea.
Oh. Alafu
Mm. Kutoka sasa na nakwambia kutoka hapo kwa gate kupatana na kina Raf walikuwa wamebeba mfuko wametoka kwa duka.
Mhm.
Ni kama walikuwa wametoka kwa duka.
Mhm.
Sasa Raf aliona DCI pamoja na Eric.
Ah. Na si niliambia DCI avae mask.
Hai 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 hai.
Juu yeye anajulikana kabisa.
Hey. Hangeweza kuvaa mask maana ingekuwa suspicious, unaona?
Mhm.
Tulikuwa tunataka tumshikie tu Raf ndani ya nyumba.
Mhm.
Lakini tungevaa mask kwa mtaa tungejulikana, hawa watu naona kama watu wabaya hawa.
Mhm. Mhm.
Sasa walivyotuona hivi, ghafla bin vu, kivumbi, kivumbi.
Mm. Eh? Alafu
Sasa sisi wenye sisi tukaanza kukimbizana nao mbio ya sakafuni, mbio ya paka na panya, kimbizana nao, Raf chini tu, alianguka chini kama gunia viazi.
mhm. Mhm. Akaanguka. Na hiyo wakati alianguka mlikuwa mbali na yeye kidogo.
Tulikuwa kidogo, tulikuwa tunataka kukimbia tuufikie.
Mhm.
Eric naye akamuokota, wakaanza wakakimbia na wao.
Mhm. Oh, sasa mliona muda amfuatilia sababu juu raia.
Sasa na tukutaka kukimbizana na wao, maanake kulikuwa na watu walikuwa shaanza kutuona hapo.
Mhm.
Ushaona? Watu walikuwa wameanza kutokea tokea ni nini nini? Ah, wanauliza ni nini? Ah, sisi tunasema sisi tunashangaa ni nini wanakimbia.
Ni nini ya vijana wanakimbia?
Eh, sisi wenyewe tunashangaa.
Ehe. Hakuna mwenye alisense.
Hakuna mtu atalishuku.
Na gari mlikuwa mmepaki wapi?
Gari ilikuwa kando hivi.
Mhm.
Na kando tu ya nyumba, huku kando hivi kiasi.
Mhm.
Sasa kuona hizo nini, mimi nikasema nikaona hii ameangusha.
Ndio ukaona hii. Ehe.
Mimi nikamwambia DC, acha nikajifanya, nikamwambia watu, acha nimwokotee hii, akikuja baadaye nitampea.
Mm. Eh.
Ni kama hawako sawa, sijui kwa nini wanakimbia.
Mhm.
Acha nimwokotee, akikuja baadaye nitawapea hii.
Sasa nikuulize, amekimbia Eric atambeba milele?
Eh. Nashangaa haizi mbeba siku zote.
Na si alikuwa amejiami yeye ni mwanaume.
Maanake Raf mwenyewe ameumia miguu. Sasa sijui atambeba kila siku.
Hii ndio inampeanga support hii.
Hii ndio inamsaidianga. Eh,
Unajua Raf kazi yake ni ngumu.
eh.
Raf bila hii, unajua hawezi fanya hivi, lazima avae hii kitu.
Hivyo haizi tembea, hiyo mguu yake imeumia sana.
Na sasa venye anajibebanga ni kama alipima makende yake ikatoshea kilo 2.
Nashangaa mimi mwenyewe, nashangaa.
Eh? Haikuwa imejaza hiyo kilo 2. Wacha nikwambie Lilian, niliambia Raf na nikasema walai mamangu mwenye alinizaa Rafu atajua mimi ni anti yake, lakini mi ni dudu mbaya.
Eh.
Hiyo kitu ndio nilisema.
Eh,
Na Rafu asipotii
ni kama imwingilia akilini.
acha hawezi, si anataka kujionyesha yeye ni mwanaume.
Hata
Mali wanahesabia wanaume wa Rafu pia ni mtu wa kuhesabiwa, eh?
kenye kitampata itamwingilia akilini sasa. Maanake yeye ni kama sasa
So huyu
Eric sasa, huyu Eric huyu anajifanya anasaidia Raf sababu Raf alimsaidia.
Eric amekuja kufanya. Eric nilimuitanga nikamwambia Eric, rudi saidi yangu tufanye biashara, nitakununulia gari. Akaniambia mama, sitaki, sitaki gari, ile kitu nimekuletea ni utafute Mungu.
Hataki gari kani yeye.
Nikamwambia Eric, mi ni mama yako, Rafu ni mtoto wa sister yangu.
Eh.
Sasa hata kama ni kazini yako, si unisikilize mi mama. Akakataa. Sasa saa hii wataenda kununua hii ingine, juu hii kitu ni pesa,
Ah, ni pesa mingi hii, si pesa mchezo hii. Ni elfu ngapi? Tano ama?
mi sijui ni elfu ngapi.
Eh. Na sasa hivi naona pesa atang'ang'ana kununua.
So wakati walitoroka, we hukushughulika?
Sasa ni kama huo Eric atang'ang'ana kumbeba tu.
Sasa si nilikwambia niliwacha tu wakimbia juu watu walikuwa wameanza kuuliza uliza maswali, watu walikuwa wameanza kutokea tokea.
Wacha nikwambie.
Ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea? Ah, akamwambia
Ukaambia DCI tuchomoke hapa ni kubaya.
hapa hapa kunaweza cha shida.
Unajua hata wakati niliwatuma kule ilibidi nipikie babu juu nilijua ni mchana italeta mambo mingi.
Eh.
Nikamwambia babu, babu, leo niko na mambo mingi na nimetuma kijanangu Lilian na DCI. So jaribu kuwakava hata kama kutatokea sarakasi wasionekane ama raia isifikirie vibaya. Na babu akaniambia watoto wakosa, wewe wacha waende wafanye shughuli.
Ah, wako sawa kabisa.
Kama watameki kuleta Raf, ukifikishiwa Raf leta hapa.
Eh, okay. Alikwambia vizuri lakini.
Ngoja kwanza. Hata na yeye anajuanga tu saa ile naongea na watu.
Baba napiga. Eh, hebu nisikilize.
Halo. Akapepu akuelezee mwenyewe. Ongea na babu.
Halo babu.
Sasa ndio hiyo.
Shikamoo.
Lete. Hey, Rafu anaendanga, Rafu anaenda.
Sasa kenye kilifanyika ni hii.
Kuna bahati mtu wangu.
Venye tulienda hapo kushika Raf. Tulikuwa tumeenda na DCI na watu wawili.
Hiyo mambo lazima upime kama umekaa chini, juu unaweza anguka.
Sasa tuliwakosa kwa nyumba. Tuliwakosa, sijui walikuwa wameenda wapi. Sasa tukasema wacha tutoke tuende. Kutoka hivi na tunapatana nao hapo kwa gate. Hapo hapo kwa gate tuliwapatana nao hapo. Hey, wacha vijana waanze kukimbia. Sijui waliona DCI wakajua hapa kumezoka. Wakaanza kukimbia.
Hiyo hata naweza kunja kunja akose kitu ya kutembea naye.
Na sasa sisi nao tukijaribu kukimbia nao wakaanguka hapo chini.
Ujinga huyu.
So lakini tutajua venye tutawapata. Kwa saa hii hatujapata, tutajua venye tutawapata. Haina shida. Ongea Mama Shifuna tu wako hapa na kusikiza, hebu ongea naye.
Hello babu. Nasikia walikimbia. Ni huyu kijana wangu alimuokoa. Huyu Eric tu. Hii inaitwa aje? Ni scratch ama ni bokora ya Rafu ama ni nini?
Crutches.
Crutches. Nikuja nayo. Hiyo ni poa. Wacha tumalizane na huyu mtoto,
Hata hii mnaweza ifanyia maneno.
nitakuja nayo. Okay. Sawa. Aya, nitakuja. Ule nimemalizana naye huyo madamu ameenda. Sawa sawa. Poa.
Sasa
Sasa
hata hii utampelekea baba afanyie maneno ama
hii naona hii raf kwisha.
Kisha maneno na mpaka kisha kabisa.
Si mkono yake inaingianga hapa.
Ah, hapa.
Vidole zake zinakanga hapa.
Vidole za mkono hapa.
Basi ataanza kufura hiyo mkono, ikifura ikifika wapi?
Kama bega.
Kwa mabeka. Mpaka yani hiyo mkono itauma Raf, hiyo mkono itauma Raf.
Mpaka siku ile utashinda kukimbia.
Mbona ajiulizangi hii mambo yote? Naambianga familia yetu wafiki kwa anti kumuuliza, mbona asijiulize? Mbona asijiulize?
Nashangaa.
Mbona asijiulize?
Na sita nashangaa mimi mwenyewe.
Eh?
Unajua yule kijana sijui ako na roho aina gani.
Rafu asikusumbue.
Eh?
Rafu ni kitu kingine kidogo sana. Nilikuambia yale walinifanyia, wanaua mganga, wanakuja wanaweka Fatuma anaokoka. Fatuma sasa anaanza tu madharau ndogo ndogo, na ni Rafu tu, ni Rafu tu.
Hao ni vijana.
Unaona hata mwenye alimpea direction ya kwenda kwa muombaji huyo bado nimemweka kando,
Ah, tutadili naye baadaye.
huyo simtaki kwanza. Ile kitu nataka kuamua Raf hii mwaka ikienda kuisha next year, tutakuwa tumefesiana na Raf face to face.
Kabisa. Huyu kijana sisi kati ya hiyo vita wewe lazima utatokea mshindi.
Nataka nimuone vizuri sana, nione eh? Mm? Uko sure?
Lazima utamkamata huyo kijana. Mimi nakuaminia.
Na unajua nataka hii kazi tufanye mimi na wewe na DCI.
Hii kazi tutaipiga vizuri.
Si unaona hata saa ile Karo nani huyu anaitwa aje?
Lazima lazima tutamshinda. Tutamkamata tu.
Huyu mother.
Eh, sio vile tulimkamata hata Rafu na yeye.
Na amekubali.
Rafu tutamweka hapa.
Eh?
Eh, huo kijana tutashika yeye.
Na DCI venye mliachana na yeye alikuambia aje?
Asikupee wasiwasi kabisa. Unajua DCI alinipea tu jukumu ya kumleta Manza kwako juu alikuwa amesema anaenda kwa shughuli zingine.
Nasema wakati sasa mlienda mkapata Raf akatoroka, mliachana naye aje?
Oh, DCI ameniambia kwamba hii shughuli hii Isitupe wasiwasi kwa sasa. Tutamalizana na yeye.
Okay.
Tutapanga mikakati mizuri. Tutapanga mikakati ambapo Raf hawezi toroka.
Hiyo nilifikiria kitu mzuri.
Tutapanga mikakati, tutapanga tu wakati mzuri na siku mzuri.
Sasa ile kitu iko hapa. Hmm?
Eh?
Ile kitu iko hapa.
Ama tuende usiku. Yeye ndo alikuwa anatoa hiyo usiku.
Sasa unajua venye wamewaona.
Mm.
Ile nyumba watalala.
Sasa lala hapo.
Watalala. Na hapo ndio kulikuwa kuzuri sana.
Mm.
Unaona vijana mlikuwa mmeenda nao.
Sasa tunaweza wapatia wapi?
Wote mungewapulizia dawa wawili hivyo wakuja kama wajiwezi, lakini ubaya walikuwa nje.
Mm.
Na unajua ungetoa hiyo dawa nje upulize. So unaona ingekuwa ni shida.
Eh,
Hapo ingekuwa ni shida.
ingeleta shida. Watu wangeona.
Sasa unaona Raf, saa hii watalala hiyo nyumba. Ile kitu nakwambia utalala hiyo nyumba. Sile nyumba ya kwanza walitoroka.
Na walitoroka.
Wakaenda mahali kusaidiwa, tukaenda huko bado wakafukuzwa.
Mm.
Saa hii najua wametafuta makao tena mahali pengi pale wawezi rudi.
Mahali ingine. Maana unajua tunawatafuta, si ndio?
So Eric wacha tu abebe Raf kama kondoo kwa mgongo hivyo. Juu alisema mimi si mama yake. Na akasema hawezi.
Alisema hivyo.
Hey.
Kwani Eric amerogwa na Raf pia?
Lilian, unajua tumekaa siku mingi sana.
Hmm? Kwani Eric amesahau mama yake?
Na saa ile tumekutana hivi ndafaa tuongee.
Mm.
Unaona kuna siku nilimuita mahali.
Mm.
Nikamwambia Eric, wewe ni mtoto wangu.
Mm.
Hata mamako akiwa mchawi, hata mamako akiwa chokora, hata mamako akiwa malaya, hata mamako akiwa sijui aje.
Mm. Ni mama yako tu.
Mama ni
Mama ni mama. Lakini sasa wewe,
hii uchawi yangu isikufanye unichukie.
Huyu Eric sasa.
Lilian, Eric aliniambia, walai Mungu moja, mi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mama, nimekuja tu kukuambia wewe uoko. Nikamwambia mimi na Mungu hapana. Sasa the time tulikuwa tunaongelelea hapo, unajua wamenijaribu sana na hii kitu ni kama walipanga na Raf.
Hiyo kovu hii.
Si nimesimama hivi, kivuli iko hapa.
Hiyo kovu hii. Mm.
Sasa mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa naongea na simu. Eric ndio huyo na kisu. Pap, pap, ni kama waliambiwa wakidunga kivuli yangu kichwa haikuwezekana.
Eh, anadunga kifuli. Eh. Eh.
Eric ndio huyo akaenda.
Mbi.
Sasa ile kitu iko hapa,
Mm. Tutafanya aje?
tutaachana aje?
Eh? Lakini najua venye tutafanya.
Aje?
Tutapanga mkakati vizuri.
Aje?
Sasa itabidi sasa tutafuta njia yenye tunaweza mtrack, tumfuatilizie vizuri.
Namba yangu Raf ameweka blacklist, sijui ameifanya aje.
Mm. Ameblock. Haingii.
Hata ukitrace Raf huwezi mpata. Ule mtu mwenye anafanyanga nipate Raf ni huyu babu.
Unajua uzuri Raf ni kijuro.
Sasa nikikuru na ako na support ya kumbeba kwa mgongo, unajua mngepata Raf, sijakataa, lakini unaona Raf kama angekuwa na Eric sahii tungekuwa na Raf hapa.
Sasa si unajua huyu support atachoka tu. Kuna time atafika atachoka. Mm. Atachoka tu Eric, atachoka. Atachoka tu.
Juu Eric naye sitaki kumfanyia chochote.
Mtoto wako.
Eric sitaki kumfanyia madhara.
Usimwonee huruma. Hata kama ni mtoto, unafaa tu umfinye kidogo tu.
Unaona Lilian, sikatai. Eric nilishampea punishment, nilishampea wazimu ile mlikuja kujifanya kama nyinyi ni baada asikii.
Ndio atie akili. Mm. Na bado asikii. Eh.
Sasa for now sitaki kukuza Eric.
Mm.
Mimi ule mtu nataka tufesiane na yeye ni Raf.
Ni Raf. Okay.
Sasa hapa ni tupange hii. Babu ameniambia anaenda kufanyia hapo masingaumbwe yake yote
Mm. Sawa.
leo jioni.
Sawa.
So sijui tufanye aje, sijui tufanye aje juu.
Tushughulikie kabisa. Mm?
Hebu nisikie simu. Ameniambia mahali utanipata nipake matope kabisa hapo mahali
Wapi huko? Matope. Matope ama angalia hii kama iko sawa.
Kwa sababu
Mm.
si hapa ndio umenipata.
Mm.
Nasema nipake tu matope.
Unajua ukipaka matope itakuwa ile fingerprint.
Ameniambia nipake matope
Na huku kwa handle ama huku hakuna shida.
nipeleke ikiwa na matope. Sina iweka matope. Si kuna place ameniambia ya matope.
Eh, acha ni ya kuangalia vizuri. Eh, hii kazi wewe unaijulia vizuri sana.
Lazima niheshimu babu. Kama angekuwa babu, hii kinyangarika ingekuwa imenitoa.
Eh.
Sasa unaona hii hivi naibeba hivi
Mm. Nampeleke. Utaweka kwa jua ikauke.
nampeleka. Siweki kwa jua. Mimi si niko na shortcut.
Tenda nayo hivyo.
Naenda naye hivi. So ile kitu
Na sasa watu wakikuona barabarani ukishikia hii kitu hivyo.
hakuna mwenye ananiona.
Mimi nimetengenezwa, hata nikipita hapa nimebeba Raf kwa mgongo, hakuna mtu atanisimamisha.
Ah, sasa wewe nimekutambua sasa, ni kama nilikuwa nimekusahau.
So ile kitu yenye iko, tuko na simu hapo. Sasa wewe utabaki hapo, upigie DCI muongee maneno mawili mi wacha nipeleke hii.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa, sawa, sawa.
Ukimaliza utaniambia.
Nitapigia nimwambie, nimweleze venye kumeenda.